Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda leo tena niwakaribishe tena katika somo letu lingine ambalo somo hili nimekuandalia wewe ndugu yangu mtazamaji ambaye unaifuatilia vipindi vyangu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunafundishana mambo mbalimbali yanayohusu kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kuyatatua matatizo yetu kwa kutumia njia mbalimbali za kitiba. Na leo utakuwa somo hili litabezi katika masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuondosha matatizo yetu na mambo mengine yoyote yanayomhusu mwanadamu katika maisha yake. Hebu leo tuangalie katika somo letu hili. Karibu sana. Ndugu mtazamaji, katika mada yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na namna tutakavyoweza nufaika na kuwatambua viumbe wanaitwa majini. Kama ilivyokuwa kawaida, baadhi ya watu wamekuwa wakihitaji kujua ni jinsi gani watakavyoweza kupata njia au kupata ilmu ama kujifunza ni jinsi gani watakavyoweza kuwapata viumbe wanaitwa majini, haswa katika masala ya nyanja tofauti tofauti, ikiwemo mojawapo baadhi ya watu wakihitaji kwamba apate jini wa kumvutia pesa, jini wa kumletea wateja, jini wa kumkinga na majini tofauti wa kuwatumia katika makazi yake au shughuli mbalimbali. Basi tuingie katika somo letu linalohusiana na masala mazima ya viumbe wanaitwa majini, na tujifunze hapa ili tujue jinsi gani tutakavyoweza kufaidika nao na kuwapata viumbe hao katika shughuli zetu mbalimbali.
Ndugu mtazamaji, leo tutakuwa tunasoma somo letu lingine ambalo litakuwa ni katika sehemu ya tatu, na leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kujua jinsi tutakavyoweza kuwamiliki, kuwapata na kuwatumia viumbe wanaoitwa majini. Katika sehemu yetu ya kwanza tulielezea kuhusiana na aina za viumbe na viumbe aina wanaitwa majini ni viumbe gani, na katika sehemu ya pili tukaelezea kuhusiana na ni upi uhusiano kati ya jini na mtu. Na leo nitakuwa naelezea kuhusiana na misingi mikuu itakayotuwezesha katika kujua jinsi tutakavyoweza kuwamiliki na kuwajua njia za kuwapata viumbe hao. Lakini nitarudi katika sehemu moja ambayo tulikuwa tumezungumzia sehemu yetu ya kwanza. Kama ni uliangalia katika sehemu yetu ya kwanza tumezungumzia kuhusiana na vitu vingi pale. Na kama wewe ni mtu ambaye ndio wa kwanza unaangalia clip hii, basi ningekushauri uangalie clip zilizopita za nyuma ambapo utakaweza kujua habari zote na ili uje kuunganisha katika kipande hiki ambacho ndipo utatuweza kutuelewa katika mafunzo tuliyoishia. Lakini leo nitakuwa nazungumzia kuhusiana na misingi mikuu ambayo itakayotuwezesha katika kujua jinsi ya kutuwezesha kuwamiliki viumbe wanaitwa majini. Sehemu yetu ya jambo la kwanza nazungumzia kuhusiana na kwanza tutambue aina za viumbe ambao tutakuwa tunawahitaji. Si kila kiumbe anayeitwa jini kwamba tunaweza tukamtumia katika shughuli za kuvuta mali, kimapenzi, kikazi, kiurafiki, kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti. Viumbe, kuna baadhi ya viumbe ambao hawahusiki, na kuna viumbe ambao si wazuri kuwa nao, na kuna viumbe ambao si vyema awe karibu na wewe kwa sababu ni kiumbe ambaye anaweza kawa ana hatari kubwa na wewe katika maisha yako. Basi ili tuyajue yote hayo, ninahitajika tujifunze na tuyatambue, na kisha baadaye hapo ndipo tuweze kujua jinsi ya kuanza kuwatumia viumbe wanaitwa majini. Na jambo jingine ndugu mtazamaji ni kwamba viumbe wanaitwa majini wanamilikiwa kwa njia nyingi tofauti tofauti, lakini njia kuu ya kuanza kumtengeneza kiumbe anayeitwa jini, nafikiri katika skrini yako hapo unaona moja ya mchoro ambao tumeutumia kuuchora, na mchoro huu umefumwa kitaalamu, umefumwa kimaarifa, umefumwa kielimu, umefumwa kinjia zaidi katika kumvuta kiumbe anayeitwa jini. Na jini ana sehemu nyingi za njia ambazo ni njia ambazo zinaweza zikamvuta kiumbe anayeitwa jini. Inategemea na jini ambaye wewe unayemvuta. Lakini wale viumbe wakuu wa kijini wana njia zao za kuwatumia kuwavuta kwa kutumia aina ya maneno ambayo niyo hayo maneno ukiyataja kwao yana uwezo wa kuwaongoza na wakafuata kile unachokihitaji. Na misingi mikuu ya kuongoza Wanaitwa majini, ndugu mtazamaji, majini wanaongozwa kwa kumiliki kitu ambacho ni muhimili mkuu au niseme ni roho ama nafsi ya huyo kiumbe anaitwa jini. Na majini utaka kupata umilikio wao ambao unaweza kuwamiliki, ni lazima utumie njia zinazoitwa kitu kinachoitwa hirizi ama michoro fulani ambayo utakuwa wewe kuwa nayo, au ama uwe na namba fulani ama uwe na kitu fulani ambacho kitakachokuweza wewe kuwa na hicho kitu, jini huyo atakutii na atafuata na kufanya kile kitu ambacho wewe binafsi unachohitaji kukifanya. Kwa hiyo katika taswira ambayo unaiona hapa, hii ni moja ya sura ambazo tumeshakwisha zitengeneza. Taswira hizi zote zinafanya kazi kwa ajili ya kuwavuta na kuwapata viumbe wanaoitwa majini. Na kama mfano huyu ni moja ya majini ambayo tulikuwa tunamalizia katika kutengeneza njia na maneno yatakaweza kumiliki kiumbe huyu ambaye atakayeweza kufanya kazi ya kimapenzi. Na jini huyu ana uwezo wa kufanya competition, yani ya kufanya kumvuta mtu, kumvuta mpenzi, kumvuta chochote kile ambacho kitakawe kiko ndani ya mapenzi. Ndio lengo la kutengeneza mchoro huu, na mchoro huu ndani yake unaona umekaa kimapenzi. Na pia vile vile tumekuwa tukitengeneza michoro mbalimbali kama huu ambao wewe unaona katika screen yako hapo, ndugu mtazamaji. Mchoro huu unahusiana na ulinzi, ubaya, kwamba jini huyu ambaye ukiwa na hiki kitu ambacho kiko katika sehemu moja ambayo nitakuja kukuelezea hapo mbele, kwamba ukiwa na mchoro huu katika moja ya kitu utakachokuwa na kimiliki ambacho kinapendwa na aina ya hawa majini ambao kazi yao wao ni ulinzi, ambao kazi zao wenyewe ni kulipiza kisasi, ambao hawa majini kazi zao ni kukufanya wewe uishi kwa amani. Basi ukiwa na kitu ambacho ambavyo vitu hivi tutakuja kuvielezea na kuvitaja hapo mbele katika klipu zetu, kwamba viumbe hawa wa aina hii wanataka huu mchoro ambao unauona katika skrini yako uwe katika kitu gani, na ili utakapokuwa na kitu hiki basi unaweza kuagiza majini hayo yakafanya kitu chochote ambacho wewe unachokitaka. Na kama unavyoona tena pia huyu ni mmoja ya jini ambaye tulikuwa bado tuko katika kumwandaa na katika mchoro ambao tunataka jini huyo aingie katika mchoro, na huku pembeni yake bado hatujaweka kitu cha aina yoyote ambacho kinachohusiana na maneno ya kumiliki aina ya kiumbe huyu. Lakini kikuu zaidi ni wewe kujifunza, kujua na kupata njia mbalimbali zitakazokuwezesha wewe kujua kwamba ni misingi gani, ni kitu gani, ni nini ambacho unatakiwa wewe ufanye, ni nini ambacho wewe unatakiwa ukitende katika kujua jinsi ya kuwapata na kuwamiliki viumbe wanaoitwa majini. Lakini baadhi ya watu wengi wamekuwa wakitaka kujua kwamba ni njia gani zinaweza zikatumika, na hapa ndipo ndo kwenye swali zito, na hapa ndipo kwenye elimu nzito, na hapa ndipo kwenye maarifa mazito. Ndugu mtazamaji, katika moja ya chaneli yetu hii ambayo sisi tulikuwa tunajifundisha hapa, nataka nikutoe wasiwasi na kukuelimisha kwamba ujue hiki ni kipindi ambacho na hii ni moja ya chaneli ambayo tutafundishana vitu vilivyo na uhakika, sio vitu vya kubahatisha wala sio vitu vya kudanganyana. Na wewe kama utakuwa ni mpenzi ambaye unahitaji kufanikiwa katika maisha yako, basi fuatilia nukta by nukta katika vipindi vyetu mbalimbali, na wewe cha kufanya uweze kuanza kufanya majaribio katika masomo ambayo tunakuwa tukielekezana au tukipeana jinsi ya kufanya, na kisha baada ya hapo ujionee yale ambayo tunakuwa tukielezea kwamba ni sahihi ama sio sahihi. Na baadhi ya watu wengi wamekuwa wakituuliza na kulalamika kuhusiana kwamba wamekuwa wakizunguka katika sehemu nyingi, wameenda sehemu nyingi kwa ajili ya kujitafutia sehemu mbalimbali zinazoweza zikawawezesha wao kupata viumbe wanaoitwa Majini. Lakini tunajifunza kuhusiana na haya kwamba majini ni aina ya viumbe ambao tunaweza tukawa nao, tunaweza tukawatumia viumbe hawa katika shughuli zetu za aina mbalimbali. Kwa hiyo hivyo basi, ndugu mtazamaji, kabla ya yote inatupaswa tutambue kuhusiana na aina na makundi ya viumbe wanaoitwa majini. Na katika somo letu lijalo tutakuja kusoma na kujua aina za hawa majini wako aina zipi, na tutakuja kutoa hadithi au maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kaelezea kwa kina na kauli za wanachuoni walivyowagawanya katika kutoka katika hiyo hadithi ya Bwana Mtume wamegawanya vipi, na tutakuja kuelezea kwamba viumbe asili nzima inawahusu viumbe. Ni kiumbe gani ndugu mtazamaji wewe unatakiwa uwe naye, na kiumbe gani ambaye ndugu mtazamaji anatakiwa uwe naye, na ni kiumbe gani ndugu mtazamaji unatakiwa wewe uwe naye katika shughuli zako. Hivyo basi usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, na ili uendelee kufuatilia vipindi vyetu ndugu mtazamaji, ni wewe kusubscribe hapo katika chaneli yetu. Lakini pia unaweza ukakoswa na unaweza ukasubscribe na pia ukakoswa na mafunzo yetu mbalimbali. Cha kufanya wewe, kuna kengele hapo, unachotakiwa wewe ni kuigonga hiyo kengele, kwa maana kwamba uweze kuwa ni wa kwanza ama wa pili ama wa tatu kupata mafunzo yetu yatakapokuwa akiingia katika ukurasa wetu huu. Lakini pia vile vile unaweza ukanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram. Pale tuna mafunzo mengi zaidi, pale tuna mambo mengi zaidi kwa kupitia jina langu hilo hilo ambalo unaliona hapo katika screen yako. Lakini pia vile vile unaweza ukajifunza zaidi pia katika ukurasa wetu wa blogspot.com ambao ni Dr. Jalalain blogspot.com, na pia vile vile unaweza ukatufollow katika ukurasa wetu wa Twitter au katika photo page yetu ya jina lile lile la Dr. Jalalain. Na kwa mafunzo mengine ambayo tunakuwa tunatoa katika grupu letu la WhatsApp, ambalo grupu hili unaweza kama we ni mmoja ambao unahitaji kuingia katika grupu letu ujue yapi ambayo tunashauriana, yapi ambayo tunaambiana tutengeneze, yapi ambayo tunaambiana ili tuweze kuyafanya katika shughuli zetu na kuyabadilisha maisha yetu, basi unaweza ukaingia katika grupu letu hilo kwa kupitia namba hizo ziko katika screen yetu hapo ya WhatsApp. Na pia vile vile ili uendelee kupata mambo mbalimbali, si ya kimajini tu, pamoja masuala ya utabiri wa ndoto, nyota na dawa zetu za asili ambazo zinaweza au mambo yote hayo yanaweza kutubadilisha katika maisha yetu. Kwa hivyo haya yote ndugu mtazamaji, yanakulenga wewe katika kuyatengeneza na kuyabadilisha maisha yako katika shughuli zako. Basi nisikuchoshe sana ndugu mtazamaji, hebu tutakuja tuingie katika somo letu lingine ambalo tutakuja kusoma kuhusiana na makundi ya aina ya hao viumbe wanaoitwa majini. Nikushukuru sana na karibu tena.
Ndugu mtazamaji, tumejifunza leo kuhusiana na namna ambavyo tunavyoweza tukaelimika kuhusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuwatumia viumbe wanaoitwa majini katika shughuli zetu mbalimbali, na unatakiwa wewe kuamini kuhusiana na masala haya yote ambayo tunayojifunza kuhusiana na masala mazima ya majini. Na majini ni viumbe ambao tunaweza tukanufaika nao katika shughuli zetu mbalimbali, wakatuvutia pesa, wakatuvutia majumba na kutupia vitu aina mbalimbali ambavyo tunavyokuwa tunavyovihitaji. Na baadhi ya wazee wetu wa zamani waliweza kuwatumia viumbe hao, na baadhi ya watu wapo wanaweza kuwatumia viumbe hao katika shughuli zao mbalimbali. Cha kufanya wewe ni uendelee kufuatilia sehemu yetu nyingine ambayo itakayokuwa inaendeleza kuhusiana na masuala mazima ya kuhusiana na masuala mazima ya majini. Basi nikushukuru sana kwa wewe kuwa ni mmoja ambao unaifuatilia mada yangu hii, na pia nikusii nitakuwa nakuletea masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima jinsi tutakavyoweza kunufaika na viumbe wanaitwa majini. Na niseme kwako thank you. Thank you. Ni katika mafunzo zaidi na zaidi ili uyajue katika ukurasa wetu wa bloga ambayo tunakuwa tunasomeka pale kwa jina la drjalaleni.spot.com, ambapo ukiandika kwenye browser yako basi utakuwa umeingia katika ukurasa wetu wa bloga, na pale ndipo utakaposoma masala mazima yote kwa umakini na undani zaidi. Ukihitaji kujua mambo yoyote yanayohusiana na tiba, masala ya majini, utabiri wa nyota, yote yanapatikana katika ukurasa wetu wa blog ambao jina ndio hilo nililokutajia linaloitwa Dr.
jalaleni.spot.com. Andika jina hilo kwenye browser yako na kisha baada ya hapo ingia kwenye sub menu, angalia kitu unachotaka kukijua katika masala mazima yote ya kazi zetu tunazokuwa tunazifanya. Nikushukuru sana na nikutakie kuenjoy masomo yetu vyema katika maisha yako na ujifunze jinsi gani utakavyoweza kuyabadilisha maisha yako kwa kupitia moja ya ukurasa wetu huu. Nikushukuru sana na niseme kwako thank you. Ndugu mtazamaji, nipende nikushukuru sana kwa kuwa wewe ni mmoja ambaye umetazama moja ya kipindi changu hiki kizuri ambacho tumekuwa tukijifunza kuhusiana na mada hii tuliyoizungumzia hapa leo. Ili kuendelea kupata mada zake mbalimbali ambazo zinahusiana na mada kama ya leo tuliyoizungumzia, basi nakusihi sana usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii pendwa, na pia vile vile usikose kulike katika ukurasa wetu huu wa YouTube, na pia vile vile usikose kuuliza maswali yako yoyote kuhusiana na masala ambayo tumeyazungumzia hapa leo katika somo hili ambalo tumejifunza kuhusiana na mada ambayo tumetoka kuizungumza hapa si punde. Kwa hiyo pia vile vile usikose kucomment katika swala ambalo unataka kulijua kuhusiana na mambo tuliyozungumzia katika somo letu hili. Nikushukuru sana na tuendelee kuangalia katika vipindi vyetu vijavyo. Thank you.